Kwetu nasi tunawakilisha kwako. Hata wewe unaweza ukatuletea pia kwa kile ambacho unaamini kinaweza kikawa msaada kwa mtu mwingine. Pengine maisha ambayo umeishi siku za nyuma, utamani kuona mtu anayapitia, unatamani watu wajifunze kupitia wewe. Karibu sana, mlango uko wazi. Mimi naitwa Veronica Franki, karibu katika msimu mpya wa ripoti ya leo na ndugu yetu Fatuma. Asante sana Airtel Tanzania. Yes, mapatano wa nguvu kabisa Airtel Tanzania wako nasi katika ripoti ya leo kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri kabisa. Basi na mengi ya kuweza kuzungumza kuhusu Airtel Tanzania kwa sababu mimi ni mtumiaji wa mtandao huu na mengi ambayo naenjoy kila siku. Lakini natamani kukuambia kuhusiana na Airtel Super 4G. Hii tunasema ni kasi zaidi ya kasi. Ni kasi isiyokuwa ya kawaida. Kwa wale ambao wanatumia Airtel wanaambatana pamoja nami kwamba hii hakika ni kasi. Chochote unachokifanya sasa hivi ukiwa kwenye mitandao ya kijamii ukiwa unatumia Airtel hakuna kustaki. Yaani wewe ni faster faster. Kwa tunapokuwa tunataka kudownload, tuna download faster. Tunapokuwa tunataka labda kuupload vitu vyetu, tunafanya hivyo faster sana kwa sababu tumehamia Airtel Super 4G. Kikubwa naweza nikakukumbusha kama ukihamia Airtel na smartphone yako, basi utapata double data kwa miezi 6. Yes, kwa miezi 6. Na hii ni kila unapokuwa unatumia unanunua bando ya internet ya Airtel ambayo utaitumia na yenyewe kwa speed ya Super 4G. Na ukinunua 4G Pocket Wi-Fi, hiki ni kifaa ambacho kinauzwa kwenye maduka ya Airtel na Airtel Money branch zote, kinauzwa shilingi 75,000. Utapata pale GB 40 ambazo ni bure na utazitumia kwa mwezi mzima. Na raha ya kifaa hiki unaweza ukaonga watu wasiozidi 10 na wao wakaendelea kuperuzi mwezi mzima. Kwa hiyo shilingi 70,000, shilingi ambacho kinauzwa kwa shilingi 75,000 tu za Kitanzania. Kwa hiyo mambo yanakuwa mazuri na chenye utatumia kwa spidi ya Super 4G. Na ukibadili line yako kuwa 4G, kikubwa kumbuka unapata zile GB 7 ambazo ni bure na utazitumia kwa spidi ya Super 4G. Kwa hiyo hiyo ndo habari ya Airtel Tanzania. Hamia leo katika familia kubwa ya Airtel Tanzania uweze kuenjoy mengi ambayo tunakujuza. Airtel, the smartphone network. Sisi bado tunaendelea kucheza, kwa hiyo kama bado wewe hujaanza kucheza mchezo wa chukua tano, anza leo hii kwa sababu watu wengi wanaibuka na ushindi jamani. Mamilioni ya pesa yanatolewa, boda boda zinatolewa kwa sababu tu ameamua kucheza mchezo wa chukua tano. Unachokihitaji katika mchezo wa chukua tano ni namba zako tano tu za ushindi. Hizi namba tano za ushindi zinaweza zikabadilisha maisha yako. Na kumbuka draw inachezeshwa kila baada ya dakika 30. Kwa hiyo yani watu wanashinda wengi isivyokuwa kawaida. Mimi nataka nikuelekeze na namna ya kucheza mchezo wa chukua tano. Masharti na vigezo vinazingatiwa. Fuata taratibu ili uweze kukamilisha mchezo na ili uweze kuibuka na ushindi. Tunaanza hivi. Unaingia kwenye menu ya Tigo Pesa, HaloPesa, Airtel Money na M-Pesa. Chagua lipa bill. Baada ya hapo weka namba ya kampuni ambayo ni 800 888 kwa mtandao wa M-Pesa, HaloPesa na Airtel, na Tigo Pesa ni 888 888. Kisha unaweka namba zako zile tano za ubashiri, zile namba zako tano za ushindi. Kikubwa usisahau kuanza na herufi T. Weka herufi T alafu weka zile namba zako tano zile za bahati. Baada ya hapo tunaweka dau. Dau letu kwa chukua tano tunaanza na shilingi 500, yani jero. Unaona, na vile ambavyo wewe mwenyewe utatamani weke 1000, 2000 na zaidi ni wewe mwenyewe. Na kama ikatokea umeshinda, basi chukua tano itakuhakikishia pesa yako unaipata papo kwa hapo kwenye simu yako bila kuchelewa. Anza kucheza sasa hivi, chukua tano. Chukua tano, chukua ushindi wa mamilioni. Nikukumbushe kikubwa, hairuhusiwi kucheza kwa wale waliokuwa na umri chini ya miaka 18. Hii ni safari ya maisha ya Fatuma, na hata wewe una safari ya maisha yako, lakini tunaposikia maisha ya wengine tunajikumbusha, tunajifunza na tunakuwa na mwelekeo ulio mwema. Karibu sana uweze kumsikiliza ndugu yetu anaitwa Fatuma. Leo ikiwa ni siku ya kwanza, tunaanza mkasa huu mkubwa wa kusisimua sana. Karibu sana.
Napenda nipate lau nafasi nipate kusema nanyi kidogo. Ah, jamaa FM navyoipenda.
Fatuma anasema mimi ni Mtanzania, na Fatuma anasema nimekuwa katika jiji hili lile Dar es Salaam.
Fatuma anasema katika familia tumezaliwa watoto watatu. Mimi Fatuma ndo wa kwanza na wadogo zangu wawili ambao wananifuata. Niko na babangu, nipo na mamangu. Na Fatuma anasema mimi toka na kuwa na ufahamu najua mama ndo kila kitu katika maisha yetu. Yani mama ndo kila kitu. Nikisema kila kitu namaanisha yani kila kitu kwetu, japo tuna baba yetu na tunaishi naye humu humu ndani ya nyumba. Fatuma anasema mamangu ni mama bora sana, na siku zote nitamshukuru kwa malezi na kila kitu ambacho amefanya kwetu. Fatuma anasema shughuli ya mamangu anayoifanya ni shughuli ya utengenezaji wa vitafunwa. Mamangu ana asili ya Upemba, basi ni mpishi mzuri sana wa vitafunwa. Kwa hiyo hiyo ndo shughuli mama anaifanya ambayo imekuwa ikitupatia kipato kidogo kwa ajili ya kulipa makazi tunayoishi, lakini pia kwa ajili ya masomo kwetu sisi watoto wake, na kwa ajili ya mavazi na vitu vingine vingi ambavyo mama alikuwa akitufanyia. Nikizungumza maisha ya mtu wa namna hii, sio kwamba ni maisha bora sana, ni maisha ya chini tu, lakini yenye kuweza kupata chakula na siku zikaenda. Huyu ndio mamangu ambaye mimi toka napata ufahamu namuona, na babangu. Fatuma anasema ninapopata nafasi ya kuweza kumzungumzia babangu siwezi nikamzungumzia kwa mazuri sana, kwa sababu mazuri sana kwa babangu mimi siyaoni. Fatuma anasema babangu tunaishi naye, lakini baba ni kama baba jina. Ni baba asiyejali chochote kutuhusu sisi. Kwa mfano, huwezi ukaenda kumwomba baba fedha ya ada akakupa, haijawahi tokea. Na hata akili yangu inajua hata nikienda kumwambia hawezi kunipa, kwa sababu hana, kwa sababu baba sio mtu wa kujishughulisha na chochote. Ni mtu ambaye muda wote yeye ni kulewa. Na mimi nakuwa namuona babangu yuko hivyo. Babangu analewa muda wote. Na Fatuma anasema sio hivyo tu, ni mkorofi pia sana babangu. Mimi ninaitwaga mtoto wa Chapombe. Siwezi kataa kwa sababu ni babangu. Mtaani kwa mfano babangu awe amelewa mchana, iwe ni usiku, ana nyimbo zake anaimba ambazo wenzangu hunitania wakiwa wanazimba zile nyimbo ambazo babangu anazimba. Nimeshazoea maisha na huyu ni babangu, na hata mama aga anasema huyu ni babako. Yaani huna baba mwingine, ndio huyu huyu, pamoja na ulevi wake ndio huyu huyu babako. Lazima ukubali, kwa sababu kuna wakati mwingine nilikuwa nikikwazika sana. Kwa nini baba anaishi hivi? Yaani anashindwa kubadilika. Sikuwa nayafurahia sana maisha ya babangu. Lakini niseme nini zaidi yote juu ya yote, nilimtazama mama ambaye alikuwa akiitazama kesho yangu ya mafanikio. Na ndio maana mama ametia bidii hata kunipeleka shule. Fatuma anasema nimesoma mpaka darasa la 7 kwa nguvu ya mama. Na hata wadogo zangu wa wengine wanaendelea na shule ni kwa nguvu ya mama. Tena kwa kupitia biashara vitafuno anayoifanya. Na sio kwamba tuna eneo kwamba maalumu tunauza, hapana. Ni watu wachache ambao wanakuja na vingine vitafunwa mama anaenda kukaa sehemu na kuuza. Ni maisha namna hiyo tunaishi. Hatukosi chochote kwa ajili ya kuendesha maisha. Na mama amekuwa akinifundisha pia upishi wa vitafunwa na nimemaster si haba, nami najua japo siwezi kumfikia kile kiwango ambacho mamangu anacho. Fatuma anasema nilianza kidato cha kwanza na mamangu ndiye ambaye amehakikisha kila kitu mimi ninakipata. Babangu yupo, yani babangu hajali chochote, tunakutana tu nyumbani. Hawezi kusema unaendeleaje na masomo, njoo nije niangalie hata madaftari. Huyo sio babangu. Hana huo muda, yani hana, yeye ni kula, ni kuondoka kwenda kucheza draft huko mitaani na wazee wenzie, ni kurudi amelewa, asipokuwa na fedha ni mkorofi, ataanza kumfokea mama. Ni baba ambaye anachukua pia fedha ndani pasipo mama kufahamu, na akienda huko anazitumia, na anaporudi akiulizwa basi atalete chenchi zilizobaki, baba anasema mimi sijui hela zimeenda wapi. Yani hivyo ndivyo ambavyo mimi namuona babangu siku zote. Yani nilikuwa nasema baba ni mzigo. Yani baba ni mzigo kwa kweli hapa nyumbani. Yani ni mzigo usiobebeka. Kila siku lazima afanye matukio yani ya kutuumiza humu ndani. Lakini ndio baba.
Fatuma anasema nakumbuka siku moja nilimuona mama akiwa na mwenye nyumba wanazozana sana, kwa sababu alikuwa mama amelimbikiza madeni. Kwa yule mwenye nyumba akawa anasema nakuvumilia sana. Nakuvumilia kwa sababu najua unapambana. Lakini wakati unapambana na mimi pia sijaweka mradi kwa ajili tu ya kusaidia watu, na mimi pia ni muhitaji. Nahitaji fedha na mimi kwa ajili ya kuendesha maisha. Tunaishi kwa kutegemeana. Naomba kama unashindwa kabisa kuendelea kulipa, naomba uhame. Siwezi kuvumilia kwa sababu siku zinaenda, kila siku unanipa ahadi. Mwenye nyumba alikasirika na akasema, yani siwezi kuvumilia, niko radhi nipoteze zote, lakini uhame nilete mpangaji mpya ambaye najua kwa uhakika atanipa fedha yangu. Lakini mama alimplease sana, akamwambia yani nivumilie, kuna fedha fulani na wenzangu nitaipata, nitakapoipata sitachelewa, hiyo fedha nitaileta moja kwa moja, angalau niweze kupunguza. Na yule mwenye nyumba akasema angalau sema unapunguza kuliko unanyamaza kimya, kila siku tunazozana. Niliyasikia mazungumzo, nilijisikia vibaya kwa sababu najua mama anapambana sana na mama sio mtapeli, atakuwa tu amekwama. Na hata nilipopata nafasi nikamwambia mama, sasa fedha hakuna, unasema sasa huyu anakusumbua kuhusu kodi itakuwaje? Akasema usijali mwanangu, kuna fedha fulani nategemea nikiipata tu nitampa, najua nikimpa atatulia kidogo, kwa sababu kweli tumelimbikiza madeni. Tuliongea hivyo na mama na kuendelea na maisha kama kawaida. Fatuma anasema nakumbuka tumezungumza na mama siku zile, ikapita kama siku 4 hivi. Siku 4 zikapita. Sasa kumbe mama alipata ile fedha, alivyopata ile fedha akahifadhi ndani. Baba ametoka huko alikotoka sijui ni muda gani. Hizo fedha baba akazikuta akazichukua. Baba akaenda kulewea pombe hizo fedha. Kwa sasa mama ananiambia, mbona mimi nilikuwa nimeweka fedha humo ndani, ziko wapi? Na hizi ndo za kodi. Nikamwambia mama, fedha ya kodi unaweka ndani hivi, na maana ukuona kama baba anaweza akazichukua? Akasema nilikuwa nimezificha mahali ambako najua hataziona. Nikamwambia labda anaweza akawa hajaziona kweli, labda umechanganya, tutafute. Tukatafuta kweli na mama, lakini zile fedha hatukuziona. Nilijisikia vibaya sana siku hiyo, kwa sababu najua jinsi ambavyo mama anapambana. Halafu amepata fedha, halafu tu yani from nowhere fedha hazionekani. Mimi nilimwambia mama, huyu ni baba. Ni baba akachukua hizi fedha. Na kweli baba akawa amerejea. Fatuma anasema baba alivyorejea, nikamwambia baba, baba umechukua fedha za mama na hizi ni fedha za kodi baba, naomba urudishe. Mimi ndio nilikuwa kwanza kumwambia baba kwa sababu nilikuwa na jaziba sana. Baba akasema nani kachukua hela? Kwa hiyo hela yote ikipotea humo ndani ni mimi. Mtoto unanichukia wewe, unanichukia, kwa hiyo kila kitu kikipotea ni mimi. Baba aliniambia hivyo. Nikamwambia baba, lete hiyo fedha, hata kama umeenda kunywa na wenzako, hata lete iliyobaki. Mama akiwa pembeni, yani ana huzuni kweli, kwa sababu yani sasa atafanyaje tena kama hiyo hela haipo. Lakini baba akasema mimi sijachukua hela, kama ningekuwa nimechukua si ningesema. Mimi nilimwambia baba, ni lini utakuwa baba kwetu? Nikiwa nimekasirika sana, nikamwambia ni lini utasimama na mimi niseme na baba, nikajivunia na babangu. Nikamwambia ni lini utatuonea huruma sisi? Fedha mama ametafuta na ameweka ndani kwa ajili ya kumpa mwenye nyumba, unachukua ili tukifukuzwa tukakae wapi? Baba, hata ili unashindwa kulifikiria. Unachofikiria ni kunywa pombe na marafiki zako, ni kwenda kula nyama, unachofikiria. Hufikiri kuhusu sisi. Nilikasirika sana. Na nakumbuka baba akaniambia, kwa hiyo mimi hapa nimechukua hizo hela ndio naonekana mimi na dhambi sana. Nikamwambia baba, una dhambi nyingi, tena unatakiwa utubu, huwezi ukatufanyia hivi. Unashindwa kumuonea mama huruma, kila siku yuko kwenye moto anatengeneza vitafunwa, anauza, afu unakuwa unachukua hela. Kwa nini hela za pombe usio unazitafuta wewe mwenyewe kwa jasho lako unaenda kulewa? Unasubiri mpaka mama atafute hela wewe ndo uje uziibe. Nilikasirika sana na baba hajawahi kuniona nikiwa nimekasirika kiasi hiki. Baba akaanza kulia. Yaani mara yangu ya kwanza namuona babangu analia. Yaani kasha kunywa pombe unajua. Akaanza kulia.
Akawa anamwambia eti Mama Fatuma, mimi nimekosea nini jamani? Mimi nimekosea nini? Eti analia. Yaani nikamwambia mama, si unaona baba unavyomwendekeza, unaona sasa hivi hela kachukua na hapo usikute hana chochote, anaanza kulia ili asidaiwe hizo fedha. Nikamwambia mama, baba hakuna kumchekea, atoe hizo hela. Lakini mama eti akaenda akamwambia, mume wangu usilie, usilie mume wangu, tulikuwa tunauliza tu, sio kwamba tunasema eti umechukua, hapana. Baba akaanza kulia, yani unajua analia alafu ni baba, yani anasema hivi, hata mimi nilikuwa nimezidiwa na kiu nikachukua, tukaenda kana mtaja mzee mmoja ndo alienda kunywa naye huko pombe. Sasa mimi nikamuuliza hizo zingine zilizobaki ziko wapi baba? Akawa anasema mimi mwenyewe nimetoka pale, sijui wamenizunguka, wameniibia, mimi sasa hivi sina hela. Yaani hela kodi. Nikamwambia mama, mama unalea ugonjwa humo ndani. Yaani baba tabia zake sio za kuvumilika. Lakini mama akaniambia nikwambie Fatuma, usije hata siku nyingine ukamwambia maneno hayo babako. Si unaona maneno yalivyomuumiza? Usije ukanyanyua tena kinywa chako kumwambia. Pamoja na yote huyo ni mume wangu. Nikamwambia unaona, yani wewe mama ndio unayemwendekeza baba. Anakuja anachukua huko hela, anakuja anafanya vurugu, afu wewe unamchekea. Mama akambembeleza baba, eti akamwambia twende ndani, nimekuandalia chakula kizuri mume wangu. Chakula ambacho baba hajatoa hata shilingi moja, na anaiba hela anaenda kwenda kuchezea huko kamari, kwenda kunywea pombe. Nilishangaa sana, yani mimi nilichukia na nikashangazwa sana. Lakini tafanyaje? Ni mama ndo ameshaamua, na yeye ndo mtafutaji, na yeye huyu ndo mume wake. Sina namna. Maana namuonea huruma mama mpaka anajikuta mimi nakuwa na hasira muda wote. Haya anatuambia ndugu yetu anaitwa Fatuma katika ripoti ya leo hapa EFM. Fatuma anasema nakumbuka siku ikafuata nyingine sasa. Mama akaniambia njoo tuongee, nikaenda na nikaketi kumsikiliza mama. Mama akasema, unajua Fatuma mwanangu, usiwe na chuki hivyo na babako. Unaona mpaka hata wadogo zako anajifunza vibaya na kumuona babako hana thamani yoyote. Pamoja na yote, huyo ni babako na anakupenda sana. Yani babako anakupenda sana, pamoja na ulevi aliyokuwa nao, pamoja na mapungufu yote, lakini huyu ndo babako na mimi ndiye mume wangu, na namvumilia katika hali zote, na naomba Mungu siku moja ataache hii tabia. Kwa hiyo nimekuita nikwambie, sitaki kusikia unatamka maneno mabaya kuhusu babako. Sitaki kusikia sentensi unasema eti lini utakuwa baba bora kwangu. Huyu bado ni baba bora. Pamoja kwamba unavyosema hafanyi chochote, lakini bado ni baba bora. Na ndio maana yuko na sisi hapa. Angeweza kuondoka akatuacha akaenda huko, lakini kila siku anarudi nyumbani. Ina maana anatambua na familia na watoto. Mvumilie babako, usitamke maneno mabaya. Nilimwambia mama, wewe utakavyosema, wewe utakavyoamua. Sasa tazama, hela ziko wapi? Na hiyo kodi tunailipaje? Mama akasema ni changamoto, lakini mwanangu, tapambana, tapata nyingine. Basi nilimwacha mama, nilimsikia katika aliyoyasema, na anasema siku zote hataki aone na mwataki baba, ana sababu zake, ni mume wake na nini na nini. Niliamua kuacha kama yalivyo. Siku zilisogea, kidato cha pili nikafika, tunazidi kupambana. Tunapambana sana. Tabia za baba hazibadiliki, ndo zile zile. Nakumbuka siku moja Fatuma anasema ilikuwa ni usiku, na mimi nipo katika hatua za kufanya mitihani. Kwa hiyo nilikuwa najisomea mpaka nyakati za usiku. Nilisikia sauti ya kwa mbali sana baba anaimba, majira kama usiku saa 6 hivi. Nikasema baba huyo anarudi. Hapo ameelewa hapa chakali anarudi sasa nyumbani na nyimbo zake, mpaka nimezishika mashairi ya nyimbo ambazo babangu alikuwa akiziimba. Basi sauti kazidi kusogea kwa nguvu, naona huyu anakaribia. Alivyokaribia kabisa nikaenda kufungua mlango. Nilimwona babangu anaingia akiwa na begi.
Begi ile la mgongoni kubwa kidogo. Sio kawaida ya baba, yani akiwa baba amelewa anaga kitu chochote. Yani chochote baba hata akilewa huko wenzake sijui anamuibia sijui ni nini. Sasa nikashangaa baba ana begi, lakini nikamkaribisha. Nikamwambia baba, begi la nani? Akasema niachieni mimi nasikia njaa. Nipeni chakula. Basi mama akawa ameamka. Kama kawaida mama humpetipeti mme wake. Ehe, mme wangu unaendeleaje? Ili begi la nani? Mama akachukua lile begi. Lakini baba akasema nipeni kwanza chakula. Kwa nyinyi ila muhimu hili ni begi kuliko mimi. Mama akaenda akamwandalia chakula, akawa amempa pale ili yale. Mama akafungua lile begi. Tulipofungua lile begi tukakutana na laptop, hizi kompyuta mpakato mbili. Na inaonekana ni mpya kabisa na chaja zake kabisa. Sasa mimi kuona nikashtuka, nikaambia mama, baba ametoa wapi hizi? Mama naye akashtuka, akamwambia baba, ni nini hiki umetoa wapi? Hivi vitu umetoa wapi? Sasa baba yuko katika hali ya ulevi. Anakula huku anasinzia. Akamtaja kijana mmoja ambaye yuko pale mtaani. Na huyu kijana mimi namjua ni mtu wa hovyo sana. Vuta vuta bangi tu. Baba akasema ni mzigo wa fulani. Sasa mimi nikamwambia baba, mzigo wa fulani umekujaje hapa? Umebebaje mzigo wa fulani? Baba akawa anasema nimechoka, nimechoka, niacheni. Hata kile chakula akiweza kula vizuri akawa amesinzia pale. Sasa mimi na mama tunazungumza. Mama, huu mzigo baba katoa wapi? Hizi ni laptop. Halafu inaonekana ni mpya. Na yule kijana tabia zake za ovyo, mvuta bangi yule. Wamekutana wapi na baba kupeana hizi laptop? Mimi nikamuuliza mama, mama akasema ngoja pakipambazuka asubuhi atatueleza imekuwaje wamepeana. Wewe nenda kalale. Kweli pale na mimi nikawa namalizia malizia, nikaenda zangu kulala. Anatueleza haya ndugu yetu anaitwa Fatuma. Leo ikiwa ni siku ya kwanza tunaanza mkasa huu. Fatuma anasema basi paka pambazuka, ikawa ni siku nyingine. Sisi tuna pilika pilika sana za kutengeneza vitafuno na nini, kwa hiyo tunamkaga mapema. Na mimi angalau waga nafika hatua fulani ya kumsaidia mama, halafu ndo naenda shule. Kwa hiyo sasa tumefanya fanya vishughuli vya hapa na pale, naenda shule sasa, nimeshabeba begi langu. Walikuja wanaume watatu wakiwa wamevalia nguo za kiraia, na pale waliweza kujitambulisha wao ni askari polisi. Mimi na mama tukatazamana, na hapo baba alikuwa bado yuko ndani. Mimi nikawaambia mna shida gani? Wakaweza kutaja jina la baba kwamba wanamhitaji. Mama akasema wa nini mme wangu, wa kazi gani? Yaani nyinyi mje hapa kwangu eti mnamuulizia mme wangu wa kazi gani? Hata mimi pia nikawa na mshangao, wanamtaka baba wa nini? Na Fatuma anasema haya mambo sio mepesi. Fatuma anasema hawa askari katika kumuuliza akasema babako anahusishwa na mambo ya wizi, ana vitu vya wizi ambavyo vimeibwa, na huyo mtu aliyeibiwa amefanywa vitendo vya kikatili, amepigwa, amepelekwa hospitali, hivi tunavyozungumza kwa mahututi sana. Mimi pamoja na mama yani tunashangaa, baba yani anahusishwa kwenye wizi, babangu mimi mlevi anaweza hata kumpiga mtu, hata kupanga hiyo mipango, babangu anaweza akapanga hiyo mipango ya kwenda kumvamia mtu, kumdhuru mtu. Lakini hawa askari waliweza kutaka kumuona baba na hatukuwa na namna, na baba naye anashangaa, yani yupo naye anashangaa kama sisi. Lakini askari walisema basi tumefika, na hayo mambo mengine mengi tena kujua kituo cha polisi, lakini tunakuchukua kwa kuhusika na wizi. Haya anatuambia ndugu yetu anaitwa Fatuma. Nini Fatuma anataka kutueleza katika safari ya maisha yake? Leo ikiwa ni siku ya kwanza tu tunaanza mkasa huu. Karibu sana, siku ya kesho tutapata kuyafahamu mengi zaidi. Asante sana kwa Airtel Tanzania. Nikwambia Airtel Money sasa iko jirani yako zaidi. Tunatumia Airtel Money kila leo kwa faida. Yes, dakika za bure, Unapotuma pesa, unapotoa pesa, unapolipa bili, unaponunua salio na vifurushi. Fatuma.